Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema ipo haja ya serikali kuwaunga mkono na kuwapa nyenzo wawekezaji wazawa wanaohusika na uchimbaji na uuzaji wa madini ya vito ili kuipa thamani na kuitangaza nchi ya Tanzania kimataifa kupitia madini yaliyopo. Profesa Kabudi amebainisha hayo wakati akitembelea maonyesho ya 70 ya madini na vito vya thamani Bangkok nchini Thailand, ambapo idadi ndogo ya Tanzania wanaoshiriki imemfanya waziri kutoa wito kwa Watanzania wengine kushiriki katika maonyesho hayo. Mimi ni Tumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
Pamoja ni kupongeza sana kwa hatua hii ambayo umeichukua ya kushiriki katika maonyesho haya, na najua si mara ya kwanza, umeshiriki mara nyingi. Na mimi ningependa nitoe wito kwa Tanzania. Kwanza watu kama nyinyi ambao mmekwisha jitanabahisha kwamba mnafanya kazi hii vizuri, kwanza tuwape moyo. Baada ya kuwapongeza tuwape moyo, lakini tuwape nyenzo za kuweza kufanya vizuri zaidi. Tuna madini hapa nimeyaona ya spinel ya rangi mbalimbali, nimeona madini ya granite hapa, nimeona tsavorite na madini mengine. Na Watanzania lazima tuone fahari kwa haya tuliyopewa, lakini fahari peke yake haitoshi. Lazima tuwe na watu ambao wanaweza kuyachimba, lakini kuchimba tu haitoshi. Lazima tuwe na watu ambao wanaweza kuyaongezea thamani, lakini nayo pia haitoshi. Tunahitaji pia watu ambao wanaweza wakayatoa madini hayo na kuyauza na kuyatangaza katika medani ya kimataifa. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo wewe umeifanya. Unachimba, unaongeza thamani, lakini pia unauza nje na unaitangaza Tanzania. Kwa mimi niseme kongole sana na pongezi nyingi sana kwa kazi kubwa unaoifanya. Na mimi naamini kabisa utakaporejea nyumbani basi ukae kitako na serikali, na wewe ni mbunge, kwa hiyo una kila sababu ya kukaa kitako na serikali. Tuone tufanye nini ili kuboresha zaidi ushiriki wetu katika biashara ya madini ya vito duniani, ili yawe na faida kwa nchi yetu, yawe kwa faida kwa wanaochimba, na hatimaye sisi tuwe ni moja ya nchi vinara katika bara la Afrika au Afrika Mashariki na ya Kati katika madini haya ya vito. Tanzania iwe ndio kinara, au kwa lugha ya Kiingereza iwe ndio hub. Mimi naamini kabisa utakaporejea nyumbani basi ukae kitako na serikali, na wewe ni mbunge, kwa hiyo una kila sababu ya kukaa kitako na serikali. Tuone tufanye nini ili kuboresha zaidi ushiriki wetu katika biashara ya madini ya vito duniani, ili yawe na faida kwa nchi yetu, yawe kwa faida kwa wanaochimba, na hatimaye sisi tuwe ni moja ya nchi vinara katika bara la Afrika au Afrika Mashariki na ya Kati katika madini haya ya vito. Tanzania iwe ndio kinara, au kwa lugha ya Kiingereza iwe ndio hub. Hasa tushirikiane kujua tufanye nini tena Tanzania kurudi kuwa hub ya madini haya ya vito.
Tunashukuru Ruby, tumeshiriki vizuri. Tunayo furaha kubwa sana kwa kutembelewa na waziri wetu wa Katiba na Sheria, mzee wetu Kabudi alikuja kwenye buti yetu. Vitu ambavyo tumejadili na waziri wa Katiba na Sheria mzee wetu Kabudi, kuna baadhi ya vitu tulishauri tuje tukae kwa pamoja ili tuweze kuvibadilisha, kwa sababu kuna sheria ambazo haziwezi kufanya vizuri kwenye upande wa madini ya vito, lakini zinafanya uzuri kwenye upande wa dhahabu na madini mengine. Kwa hiyo tumeongea na mzee Kabudi, tutaenda kukaa kwa pamoja tuone tunashauri nini serikali ili kuboresha zaidi sheria hizi ili kuweza isiwe kandamizi kwa wafanyabiashara wa madini ya vito.